Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina yangu naitwa Nice Gisunte, ni mweka hazina wa Baraza la Vijana wa Chadema Bavicha Taifa. Kwa niaba ya Baraza la Vijana wa Chadema naomba kuwasilisha mapendekezo na uchambuzi wa miswada mitatu ya sheria zinazohusu chaguzi zilizowasilishwa bungeni mwezi Novemba mwaka 2023. Utangulizi. Mnamo Novemba 2023, serikali iliwasilisha bungeni miswada mitatu inayohusu chaguzi ili kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali kwa dhumuni la kuboresha michakato ya uchaguzi, lakini miswada hiyo imepokelewa kwa mitazamo tofauti na wadau wa uchaguzi wakiwemo wanasiasa, wanaharakati, asasi za kiraia, wachambuzi wa kisiasa, wataalamu mbalimbali katika jamii kwa kiwango kikubwa wakiamini miswada hii haiendi kutibu na kutatua matatizo makubwa ya mfumo wa kiuchaguzi nchini, hasa ukizingatia historia ya chaguzi zetu wa mwaka 2019 2020. Hivyo basi, sisi kama Baraza la Vijana Bavicha, kwa niaba ya vijana tumefanya uchambuzi na kubaini mapungufu makubwa katika miswada husika na kupendekeza kwa serikali hatua za kuchukua ili kuleta suluhu ya matatizo na changamoto zote za mfumo wetu wa uchaguzi na kukidhi matakwa au kiu ya wadau wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajielekeza katika vifungu kwa kuanza kwa muswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza, bado mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi watateuliwa na Rais. Rais ambaye kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza C lazima awe mwanachama wa chama cha siasa. Pia kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza A inaelekeza sifa za mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi lazima awe jaji ambaye naye ni miongoni mwa wateule wa rais kwa mujibu wa ibara ya 109 ibara ndogo ya pili na 118 ibara ndogo ya pili. Hivyo basi, mapungufu katika vifungu hivi ni kwamba vinampa rais ambaye ni mwanachama wa chama cha siasa mamlaka ya kuteua mwenyekiti na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo basi, Bavicha tunapendekeza mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wapatikane kwa mchakato huru kupitia kamati ya usahili iliyo huru na si kuteuliwa na rais. Pendekezo la pili katika kipengele hicho, Katiba ya mwaka 1977 ifanyiwe marekebisho katika ibara ya 109 ibara ndogo ya pili ili sifa za usahili wa makamu mwenyekiti wa tume kwa mujibu wa ibara ya 118 ibara ndogo ya pili ya katiba zitumike katika usahili wa nafasi ya mwenyekiti wa tume. Kifungu cha 102 cha muswada, wajumbe wengine watano wa tume nao watateuliwa na rais kama ilivyo kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume, isipokuwa wajumbe watapitia kwenye kamati ya usaili inayoundwa kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha muswada huu. Mapungufu ni kwamba inaonyesha hata katika kifungu hiki kwamba rais bado ana nguvu ya kuteua wajumbe wa tume. Uteuzi utafanya tume kuwajibika kwa rais. Na bado kifungu kinampa mamlaka mtu mmoja kuchagua na kuunda chombo kinachoenda kusimamia maamuzi na hatma ya wananchi zaidi ya milioni 60 kwenye taifa letu. Hivyo tunapendekeza wajumbe wa tume nao wapatikane kwa mchakato huru kupitia kamati ya usaili iliyo huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza kimefungamanisha.
Labda mzungumzaji nisaidie kamati hiyo, kamati ya usaili itaundwaje?
Ndio naelekea Mheshimiwa Mwenyekiti, nitafika kwenye kifungu cha 9.
Labda nijibu kwanza hapo kabla sijaendelea. Kamati huru itaundwaje?
Nadhani mwenyekiti ungenisikiliza, nitafafanua nikifika kifungu cha 9 ambacho kinaelezea
Nataka niongoze kamati yangu iweze kusikia hoja yako vizuri, kwa sababu imesema kamati ya usaili ndio ifanye usaili wa mwenyekiti na wajumbe wengine. Sasa hiyo kamati ya usaili inapatikanaje?
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Basi nitajielekeza ndio.
Tukienda hapo tutawasaidia Watanzania.
Sawa. Ni kwamba Mswada umeonyesha wajumbe wa kamati, lakini sisi mapendekezo yetu tulikuwa tunaomba wajumbe wengine waweze kuongezwa katika kamati hii ambayo ukiniruhusu nitawaorodhesha ili kamati iweze kuepukana kuundwa na wajumbe ambao ni wateule wa rais pekee.
Maana nimekupa hiyo fursa.
Sawa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naona ni tatizo mtu kuteuliwa, yaani jaji ambaye ni jaji wa Mahakama Kuu kuwa mmoja katika watu watakaokuwa kwenye tume kama mwenyekiti, kwa hoja tu ametamkwa na rais, na umeshasema kwamba huyo rais tayari alishapigiwa kura na Watanzania walio wengi, yaani kana kwamba watu wote milioni 60 hawana imani na Mheshimiwa Rais. Si sawa. Nadhani tujielekeze kwenye hoja kama zilivyokusudiwa na kamati. Tusiwasadikishe Watanzania kwamba kwa vile huyu ni rais na ametokana na chama fulani basi akubaliki na Watanzania. The fact kwamba huyu ni rais maana yake kapigiwa kura na Watanzania walio wengi. Ndio mtu pekee katika nchi ambaye atakuwa amepigiwa na Watanzania wengi kura. Kwa hiyo ana mandate ya kusimama kwa niaba ya Watanzania katika mambo mengi. Kwa hiyo tusiwasadikishe watu upotofu kama huu. Tuendelee.
Niendelee katika swali lako uliloniuliza juu ya, au unaniruhusu niendelee na utaratibu wangu na mtiririko wangu? Ulikuwa umeniuliza swali kuhusiana na
Nataka kujua hiyo kamati ya usajili unaiundaje ili iwe huru kwa 100% kwa tafsiri zako.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikujibu na unilindie tu muda wangu. Tuna mapendekezo, hatuna shida na wajumbe waliotajwa kwenye kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili, lakini tuna mapendekezo kwamba wajumbe wengine waongezeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kamishna wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuongezeka katika kamati ya usaili.
Huyo kamishna anatokana na nini?
Ni mteule wa rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, si uniache nimalizie? Mwenyekiti, niache nimalizie tafadhali.
Nimesema huyo kamishna aongezwe, ni mteule wa rais.
Mwenyekiti, haya ni mawazo, mapendekezo yetu. Niache basi nimalizie. Mbona unanikatisha? Umeniuliza na kujibu, unanikatisha tena.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mbunge.
nilikuwa nataka kutoa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe atambue kwamba amekuja mbele ya kamati kuwasilisha mapendekezo kwenye huu mswada, na katika hayo unayowasilisha hauyasomi tu kama vile unasoma taarifa ya habari, unasoma huku tukiwa tunataka kufahamu eneo la kutaka kupata uelewa ili usiinuke. Sasa ukishatolea kwa ufafanuzi, maanake tunaendelea. Sasa ukisema tu tukuache uendelee, basi na pale kuwa hatujaelewa, maanake unatuburusha wajumbe wa kamati, tungali tu twende na matakwa yako, tufuate unayoeleza.
Ruhusu utaratibu, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, atusaidie kamati kuelewa kwa mujibu wa maelekezo yako ambayo unamuuliza.
Utaratibu. Ruhusu utaratibu, mwenyekiti.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Gulamali, mwasilishaji na wajumbe wengine. Ninapokaa kama mwenyekiti hapa, lazima pia nilinde opinions zinazoenda nje. Siwezi kuacha upotoshwaji ukifanyika bila kufanya marekebisho. Unaposema kwamba tuna tatizo la mtu kuwa mjumbe wa tume kwa sababu anateuliwa na rais, alafu wakati huo huo unapendekeza kamishna wa maadili awe mjumbe wa tume, wakati huo kamishna huyo anateuliwa na rais. Sasa unatuongezea contradiction juu ya contradiction, na nadhani tuwe serious tunapotoa ushauri. Unapokandia hoja moja na kujenga hoja nyingine, uwe kweli umejitofautisha. Ndio maana nimeuliza hiyo tume unaotaka iundwe iwe huru, inakuwaje huru kwa kiwango hicho unachotaka wewe? Lakini pili, unasema tutengeneze kamati ya usaili huru kwa kiwango unachosema wewe, tunaitengenezaje? Mimi ukinisaidia hayo, I have no problem.
Ruhusu utaratibu, mwenyekiti.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ruhusu utaratibu.
Sitaruhusu utaratibu kwa sasa, naomba hoja za mwenyekiti zizingatiwe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio nilikuwa najielekeza kuweza kujibu swali lako kwamba hatupingani tume kuwa na wateule wa rais, lakini isiwe ni wateule wa rais kwa 100%. Ndio maana mapendekezo yetu hapa tunaainisha. Ungeniacha nimalize uone kwamba kuna kama wajumbe wote ni wateule wa rais kwa mujibu wa mapendekezo yetu.
Kwa hiyo unautangazia umma kwamba kuwa mteule wa rais sio tatizo, si ndio? Mimi ukishanijibu hivi sina shida, tunakubaliana,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana kuwa mteule wa rais sio tatizo, ila unateuliwa kufanya nini?
kubaliana hivyo, maanake huwezi kuleta pendekezo la mteule wa rais kuingia kwenye tume wakati unaona kwamba ni tatizo.
Hapo ndipo
Kama unasema tatizo, tupe solution. Kama unataka kuongeza upana wa tume, hicho ni kitu kingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sijamruhusu mtu, naomba ukae. Nina mamlaka ya kukutoa nje. Naomba uketi tafadhali, naomba uketi. Endelea.
asante. Nitaendelea kwa mtiririko wangu kama ambavyo umeniruhusu. Pendekezo la pili ilikuwa ni kamishna wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, mwakilishi mmoja kutoka Tume ya Utumishi wa Umma Jamhuri ya Muungano, mwakilishi mmoja kutoka Tume ya Utumishi wa Umma Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wawakilishi wawili kutoka asasi za kiraia, wawakilishi wawili kutoka vyama viwili vyenye wabunge wengi bungeni na wawakilishi watatu kutoka kwenye asasi taasisi za kidini. Hayo ndio mapendekezo yetu ambayo tulikuwa tunapendekeza ya kuundwa kwa kamati ya usahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaniruhusu niendelee na mtiririko wangu maana nilihamia kwenye
Ninakuongezea dakika 5.
Mwenyekiti. Asante, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimefika kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza. Kifungu hiki kimefungamanisha sifa za mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hiki kinakinzana na katiba ya mwaka 1977 ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza B. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza kifungu hiki kiweze kuondolewa. Kifungu cha 9(2) kuhusiana na wajumbe wa kamati ya usaili nimekwisha kielezea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio.
Bunge, rejea kwenye
Asante. Kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza kimekinzana na katiba ibara ya 74 kifungu kidogo ibara ndogo ya kwanza a na ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza b. Hii inasema katiba sasa. Huu mswada wa tume ya uchaguzi kifungu cha 7. Niendelee? Kifungu cha 7. Naweza kuendelea? Asante. Kwa maslahi ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kifungu cha 11 nimalizie katika kifungu cha 11 ambacho kinaelezea majukumu ya tume. Tume haijapewa majukumu ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hivyo muswada umeacha chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kuendelea kusimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI iliyopo chini ya waziri ambaye naye ni mwanachama wa chama cha siasa. Hivyo tunapendekeza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 iweze kufanyiwa marekebisho kuipa mamlaka tume ya uchaguzi kusimamia chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Nitahamia muswada ya sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani kwa maana muda nao sio rafiki sana kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitasainisha baadhi ya vifungu tu. Kifungu cha 5 hapa tunaona tume inapewa mamlaka ya kuweza kugawanya majimbo. Lakini kifungu hiki hakijaweza kuondoa changamoto ya uundaji wa majimbo ya uchaguzi kwa kutumia kigezo cha uwiano wa idadi ya watu.
Kwa kifungu kilivyo, bado tatizo la kuundwa kwa majimbo ya uchaguzi kwa upendeleo au sababu za kisiasa au kupendelea chama kimoja halijapata suluhu. Na bado mamlaka ya mwisho ya kuidhinisha mipaka na mgawanyo wa majimbo ya uchaguzi yameachwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye kwa sasa ni kiongozi wa chama cha kisiasa. Hivyo tume haina mamlaka kamili ya jukumu hilo mpaka ipate kibali kwa rais
Samahani,
kwa mujibu wa.
Mheshimiwa Mbunge, samahani mwasilishaji.
nilikuwa nataka atupe ufafanuzi hiyo hoja ambayo kabla hajavuka amesema kwamba kwenye ishu ya kuunda majimbo kwa maana ya kupendelea chama kimoja, nafikiri hakuna jimbo ambalo chama kimoja kinagombea peke yake. Labda inawezekana akawa na mfano kwamba kwenye jimbo hili chama hichi kimoja ndio kimetengenezwa kwa ajili ya chama X, labda kama kuna mfano.
Asante. Waheshimiwa wabunge, tuvumiliane, tunatekeleza takwa la kikanuni, kwa hiyo tuvumiliane. Nitakuruhusu baada ya mwasilishaji kuwa amemaliza. Utajibu hoja ya Mheshimiwa Gulamali, alafu tutamaliza hotuba yako, alafu nitaruhusu ufafanuzi.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa, ni ukweli usiopingika kwamba tumekuwa na uzoefu wa kuona jinsi majimbo yetu yanavyogawanywa pasipo kuzingatia kigezo cha population, yanagawanywa kwa interest za kisiasa. Ndio maana hili tukalihofia, tukasema kuwekwe vigezo maalum ambavyo tume itapaswa kuzifuata ili kuweza kugawanya majimbo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niruhusu niendelee kwa maslahi ya muda wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kifungu cha 9 cha mswada huu. Kifungu hiki hakijatazama Watanzania waishio nje ya nchi wanaofanya kazi katika balozi mbalimbali namna watakavyoweza kuandikishwa na kupata haki yao ya kupiga kura. Hivyo basi tunapendekeza kiweze kurekebishwa na kitoe nafasi kwa Watanzania waishio nje ya nchi na wanaofanya kazi katika balozi mbalimbali kujiandikisha kupata nafasi ya kupiga kura. Muswada huu pia uweke utaratibu wa kuandikisha wapiga kura wa raia wa Tanzania waliopo katika magereza mbalimbali. Marekebisho hayo yazingatie maamuzi ya mahakama katika kesi ya Tito Magoti na wenzake dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wenzake mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaruka vifungu vingi sana. Naomba nije kwenye kifungu cha 6.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Shafi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu moja ya kazi yetu kamati ni kusikiliza maoni ya wadau, na kweli mwasilishaji inaonekana mawazo yake na maoni yake ni mazuri na maslahi ya kamati na kwa taifa. Kama tukitaka kutathmini, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tumuongezee tena muda ili tuondoshe malalamiko nje ya kamati yetu na nje ya eneo letu la bunge.
Maombi ya muda yako mengi sana, ukizingatia huu ni moja, itabidi tuzingatie yote. Sasa kwa sababu ya kuepuka kufanya double standard, nitaomba mnivumilie. Tutalipokea wasilisho lako kwa maandishi. Naomba uhitimishe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika chache ulizonipa za kuhitimisha, naomba nimwalike Kamanda Twaha Mwaipaya aweze kuhitimisha. Mimi kwa vifungu vilivyobakia tutawasilisha kwa maandishi. Lakini mbona umecheka?
Umekaribishwa bwana,
Karibu.
umekaribishwa, lakini kwenye kifungu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza meza yako itambue kwamba tumekuja kuwasilisha vijana ambao wanatusikiliza na tunakuja kufanya kazi kubwa sana kwa maslahi ya taifa. Na sisi vijana ambao tunajifunza uongozi kutoka kwenu ambao mmetutangulia, ni vyema mkatujenga, mkatupa nafasi tukajieleza, mkapima uwezo wetu na tukajielekeza kwenye vifungu. Nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza tangu juzi hoja mbalimbali zikitolewa, lakini mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye mswada ambao unahusu wakurugenzi wa halmashauri kusimamia chaguzi zetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi licha ya kuwa kijana lakini nimekuwa kiongozi kwenye chama changu tangu nikiwa mdogo. Nimeshiriki chaguzi mbalimbali, nimeshuhudia namna ambavyo wagombea wa serikali za mitaa hususan ukianza uchaguzi wa mwaka 2014 na uchaguzi wa mwaka 2019 ambao asilimia kubwa wagombea wa chama cha upinzani walienguliwa ikisemekana hawajui kusoma na kuandika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini vile vile kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 asilimia kubwa wale ambao waligombea kwenye uchaguzi huo walienguliwa na baadhi ya wagombea walipita bila kupingwa. Lakini leo hii tunakuja kuzungumza sisi kama vijana ambao tuna matarajio makubwa katika mlengo wa kisiasa, bado hatujapata matumaini ya huko tuendako. Na ukipita huko mtaani, wananchi ambao mmewaongoza kwa asilimia kubwa, mwaka hadi mwaka wanazidi kukata tamaa ya kupiga kura kutokana wanahisi vyombo vinavyosimamia chaguzi havitendi haki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni yetu si ya Bavicha tukiwakilisha Chadema moja peke yake, vile vile tumekuja kulisaidia taifa. Kwa hiyo sisi tunapendekeza hawa wakurugenzi. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mfano mmoja. Leo hii unakwenda kwenye mpira kati ya Simba na Yanga, kocha wa Simba anamchagua refa. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hiyo nitakuwa mara yako ya kwanza kuandamana kama utakuwa Yanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa vyama vyote vinashiriki katika chaguzi, basi tupate mchakato ulio huru wa kusimamia chaguzi ili tupunguze maumivu ambayo yanatokana na uchaguzi. Wewe ukisoma ripoti ya tume huru ya tume za haki za binadamu, wametoa ripoti mauaji mbalimbali ambayo yanatokea kwenye chaguzi. Ni kwa nini tuendelee kuruhusu haya yatokee? Leo tumepata fursa ya kukutana na Watanzania wenye akili timamu, wenye akili timamu kabisa. Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu ambao mnachangia, tunafanya haya kwa ajili ya kesho yetu. Hizi sheria ambazo tunapitisha.
Naomba uhitimishe.
Asante ndugu zangu vijana ambao mnanisikiliza katika ukumbi huu, tunafanya maamuzi haya kwa sababu ya ndoto zetu na kesho yetu. Tutapitisha sheria ambayo tunaitaka, lakini ipo siku zitakuja kuturudia sheria hizi. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana Bavicha, tunawashukuru kwa wasilisho.